Kichwa cha madhara ya dhambi. Kama mnavyojua, tunakuwa na dakika za mwanzo za kusalimiana, si ndio eh? Tuna dakika zile za mwanzo za kusalimiana 20. Kwa hiyo tusalimiane kwanza, alafu tuingie kwenye madhara ya dhambi. Na tumekuletea na DVD nyingine, ziko tano. Ziko tano zote kwa pamoja zinauzwa 1000. Zina somo linalosema kanuni 7 ya jinsi ya kuishi na watu. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna kanuni 7 za namna ya mimi kuishi na wewe. Niliwaambia wakati naanza jana, niliwaambia kama kuna kibarua kigumu ulichonacho ni cha kuishi na huyo jirani yako. Wewe huna shida, huna shida kabisa. Tatizo liko na nani? Jirani. Yaani kuishi na huyo jirani yako ni kibarua, na ninaamini mbinguni utaenda, lakini kitakachofanya ufike mbinguni ni kwa sababu ulifaulu kuishi na jirani. Ndio kibarua kigumu. Niliwaambia jana, mwanadamu ni kiumbe pasua nini? Pasua kichwa. Wewe fikiria tu, serikali yenyewe ili tukae sawa imetafuta, sisi kwetu tunaita mgambo, sijajua huku mnaita lile, mnaita nani? Askari mgambo wapo huku, mnawaitaje? Yaani wale ambao sio rasmi sana lakini wanatuliza fujo kidogo. Hatuna askari hapa? Wapo? Nye huku hamwiti mgambo. Okay, sasa fikiria tuna wale maskari wa kawaida, wale wa kutuliza fujo kwenye jamii. Lakini wakati huo huo tuna askari polisi. Alafu wakati huo huo tuna lile jeshi. Hapo nafikiri kuna mipaka, kuna mahali nyuma kidogo kuna wale mnawaita nani? Sisi kwetu tunaita FFU. Alafu kutoka wale wapo wengine hawa wako mbele yao hawa. Lakini serikali imewatafuta wote hao wamunyoshe kiumbe anaitwa binadamu. Yaani kiumbe anayeitwa binadamu akae sawa. Wamejenga posti za polisi kila kona. Wameweka mahakama, huku mnaita nini? Mahakama hizo hizo wameziweka kila mahali. Wameweka magereza. Zote hizo zimunyoshe kiumbe anaitwa binadamu. Lakini zimefaulu? Serikali imefaulu? Sasa wewe fikiria serikali yenye polisi, wanajeshi, vituo vya polisi, mahakama, magereza vimeshindwa kumunyosha mwanadamu pasua kichwa. Hasa wewe unaishije na huyo jirani yako? Huna polisi, huna mahakama, huna jeshi, huna kituo, huna magereza, halafu unasoma waraka kwa Waebrania 12. Una Biblia hapo? Waraka kwa Waebrania 12 mstari ule wa 14 na 15. Huyu mwandishi sijui alifikiria nini. Umewahi kusoma ule mstari? Ni mstari ambao watu wengi wameusoma sana. Mstari waraka kwa Waebrania 12 mstari ule wa 14. Sikiliza. Anasema tafuteni kwa nini? Kwa bidii kuwa na amani na watu wote, hao viumbe pasua kichwa, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Kwa sababu mstari wa 15, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya nani? Ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Sasa mimi nilikuwa na tafakari, hii ni salamu, hatujaanza somo letu. Nilikuwa na tafakari kwa nini mwandishi huyu ambaye ameficha jina lake anasema tafuteni kwa bidii. Ameweka lile neno bidii. Kwa nini ameweka neno bidii kuwa na amani na watu wote? Alijua kuwa na amani na kiumbe huyu pana shughuli, ni kazi. Ndio maana nilikuja na masomo ambayo tumeweka kwenye hizo DVD, kanuni 7 za kuweza wewe ukizijua hizo kanuni utaweza kuishi na kiumbe yeyote. Amen. Kwa hiyo kuishi na huyo kiumbe sio kitu rahisi. Ndio maana tumekupa kanuni, kwa sababu kwanza uelewe kwamba huyu kiumbe, huyu mwanadamu uliye karibu naye huyo, maana wewe huna shida, huyo uliye naye huyo ana mapungufu makubwa 4 ambayo bila neema ya Mungu kuingilia kati kuishi naye ni tabu. Ana mapungufu makubwa mangapi? 4. Wale watakaochukua hizo DVD nimezichambua. Saizi nakupa tu summary. Ana mapungufu makubwa 4. Pungufu la kwanza alilonalo huyo jirani yako, kwanza si unamuona hata anavyokuangalia. Mapungufu yayo 4, la kwanza, mchungaji una DVD, hakuna haja hata ya kuandika, yamo yote mle. La kwanza, mwanadamu kiumbe huyu anaamini yeye hakosei, hata kikosea amekoseshwa. Huyu ndio jirani yako huyu. Anaamini kwamba yeye hafanyi nini? Hakosei, hata kikosea amekoseshwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango ule, ngoja, maana walisha ni hukumu kwenye mitandao, hasomi hata maandiko, anahubiri mambo ya kichwa chake tu. Kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 3, ukisoma ule mstari kuanzia wa 8 ukashuka nao mpaka 18, 19, lakini kuna mstari ule wa 8, wa 9, wa 10, halafu ukashuka nayo. Kuna mahali Mungu anamuuliza Adamu, anamuuliza umekula wewe yale matunda ya mti nilikuagiza usiyale? Tena Mungu ameweka swali limenyoka, umekula wewe? Adamu alisemaje? Anasema huyu uliyenipa ndiye aliyenikosesha, maana mimi sikosei. Swali la Mungu halikuwa nani aliyekupa matunda. Swali la Mungu halikuwa aliyesababisha ule ni nani. Mungu anamuuliza kaswali kepesi kafupi kameeleweka, hakana vocabulary. Anamuuliza umekula wewe yale matunda niliyokuagiza? Kwa sababu aliyekuwa ameagizwa mara ya kwanza ni nani? Ni Adam. Anamuuliza umekula wewe? Majibu yalikuwa mawili tu, hapana, ndio. Lakini hajibu ndio au hapana, anasema huyu. Anamwambia hii dhambi Mungu tugawane, usiniangushie mimi mwenyewe, na wewe Mungu umeshiriki, kwa sababu nilipokuwa peke yangu niliwahi kula. Wewe mwenyewe ukasema si vema akae peke yake. Mimi niliandika barua ya application kwamba nimechoka kukaa peke yangu. Huruma yako ya kusema yuko peke yake, nitamfanyia msaidizi, ndo kakoroga haya. Kwa hiyo wewe na mimi aliyetusababishia huyu, huyo ndio jirani yako. Mungu anamuuliza Eva eti amekuaje? Naye anasema mimi sikosei. Kuna viumbe vingine sijui uliumba saa ngapi. Kuna kiumbe kinaitwa nyoka. Kwa hiyo unaishi na binadamu ambao Wana mapungufu ya kwanza kwamba wao hawakosei, hata wakikosea wamekoseshwa. Ndio maana mwangalie jirani yako, neno nisamehe, nimekosa, sijajiona, nimepitiwa, liko mbali sana. Mpaka amefika mahali ametubu, umembana, umeweka vielelezo na mashahidi. Hata anapotubu hanyoki na toba. Utasikia basi yaishe, basi tufanye yamepita. Tunayafanyaje bila wewe kunyosha maelezo ya toba? Hawa ndio wanadamu. Siku moja nilikuwa nasema, ndio maana angalia wachungaji ni mashahidi. Mabinti wakija kurudi kanisani, labda walikula chips za watu na zenyewe zikawala, alafu matokeo yakatokea, alafu baadaye wakanenepa bila utaratibu, alafu baadaye alafu Mungu kamjalia kakatokea katoto kanisani, hawezi kuja tena, maana ushahidi umeshajulikana kwamba alikula chips za watu na zenyewe zikamla yeye. Kwa hiyo mambo yakawa sio. Sasa anapotaka kurudi kanisani, anaingia kwenye ofisi ya mchungaji. Utasikia, mchungaji, mimi nataka kurudi kanisani. Kwa nini? Utasikia nilizaa. Ulifanyaje? Nilizaa bila utaratibu. Ulifanyia operation au kwa sababu mimi sijakiona kifungu chochote kwenye Biblia kinachomzuia mwanamke kuzaa. Sasa unasemaje unarudi kwa sababu umezaa? Kwani aliyekwambia kuzaa dhambi nani? Kwa sababu hata mimi mchungaji nilizaliwa, na mwanamke upo ili uzae. Ndio maana Mungu amekuandalia thermos mapema. Alijua kuna kipindi utazaa, na hako katakakozaliwa katakunywa chai kutoka kwenye thermos. Sasa unasemaje umezaa? Kwa hiyo umekuja tukusaidie baby shower, tukusaidie nepi, tukusaidie vitu gani? Umekuja unarudije kundini kwa kuzaa? Hebu nyosha maelezo. Unakasingizia katoto kamekosa nini? Nyosha lugha. Sema mchungaji, nimekuja nilizini, nilifanya uzinzi na uasherati, nilianguka. Matokeo ya uzinzi wako sio yanayofanya uje kanisani. Kinachofanya uje kurudi kundini ni kwa sababu ulifanya dhambi ya uzinzi, sio kuzaa. Kuzaa utazaa. Lakini haya ni matatizo ya kiumbe naitwa mwanadamu. Na kwa sababu hiyo ndio maana wachungaji wako hapa ni mashahidi. Ni vijana wachache wa kiume wanaorudi kundini kusema mchungaji, nilikosa, kuna mahali nilibugi, nikachemka, nikatereza, nikaanguka, nataka nirudi kanisani. Ni mara chache sana. Wachungaji wako hapa, umepokea watu wangapi wanaume vijana wanaorudi kanisani, kurudi kwa Mungu kwamba Mungu anisamee, nilishanguka? Unajua kwa nini mavijana mengi hayataki kurudi, hayataki kutubu? Kwa sababu yenyewe hayana ushahidi, hayapati mimba. Kwa hata likienda Mombasa likianguka linarudi hapa macho mekundu, halina tabu, linaendelea kuimba, linaendelea kulembwa macho, halioni kama lilikosea, kwa sababu lilipotoka Mombasa halikurudi na evidence. Alipotoka Kisii hakurudi na evidence. Alivyotoka wapi, anajua kabisa alikokuwa alianguka. Hata kanisani alikuwa haendi. Tunajua tuna Wakristo ambao wanasali wakiwa kwenye area, akienda mahali wasikomjua, mpagani original. Baba mmoja walimfumania mahali, ameenda mahali kikazi, kafikia kwenye hoteli, akaagiza pombe. Kumbe binti anayemwagiza aliwahi kuwa mshiriki kwenye kanisa ambalo yeye ni mzee wa kanisa. Yule binti akasema pardon, Sasa naomba nani? Akasema umesema? Maana mawazo yake anasema, kwanza binti alikuwa na wasiwasi kwamba sasa mzee atasema mimi nauza humu halafu nauza na pombe. Sasa huyo huyo anayemuogopa ndo anaagiza pombe. Akasema unasema? Naomba pombe nani? Hey. Akasema nimemfananisha au ni yule mzee wa kanisa ambaye kanisani kwetu tulikuwa tunamheshimu baba wa kiroho. Binti akaenda akafika karibu na friji, akasema nafikiri nitakuwa sijamuelewa. Akarudi tena akasema, baba samahani, samahani, ni kama nakusumbua baba yangu. Kwanza shikamoo, nashukuru kwamba umekujaje huku, maana tulikuacha kule, mimi niliondoka kule muda baba. Mimi ni mtoto wako, kwa hiyo nikikusumbua na maswali usiogope, maana nilikuwa msharika kwenye lile kanisa ambalo wewe ndio mzee wetu wa kanisa. Kwa hiyo umesema niko. Akasema hujanielewa, nilimaanisha Kilimanjaro maji, sikumaanisha pombe. Akasema mbona kama, akasema hey, wewe shika adabu. Mimi nani anywe pombe? Mimi nakunywa pombe mimi. Akabadili gia angani. Hebu mwangalie jirani yako mwambie, hivi wewe ni Mkristo hata ukiwa nje ya hapa? Au ni bonge la mtu mnafiki tunasali naye hapa? Ukiwa nje huko ni mpagani. Kwa hiyo kuna vijana wengi wakiwa nje ya area ni wapagani wakubwa, wanafanya dhambi live mpaka shetani anawafahamu. Ndio maana wakati mwingine tunaposema Mungu anawajua walio wake, hata shetani anawajua walio wake. Ndio maana saa nyingine mchungaji unasema kanisa langu na watu 2000, shetani anasema chocho chocho chocho, usihesabie na wa kwangu. Kuna wa kwangu wanakuja hapo ili waburudike na nyimbo, waburudike na nini. Ila nimewaambia wasichakaze viti hovyo, watoe na sadaka, watoe na michango, lakini ni wa kwangu. Wako ambao, lakini tunamwambia shetani, kwa kuwa wako kwenye jengo hili, Mungu wetu atawabadilisha, Mungu wetu atawafanya viumbe vipya, Mungu wetu atawabadilisha, watakuwa wa Kristo. Kwa hiyo vijana wengi wa kiume hawana toba, wanajikaza kwa sababu wao hawana evidence. Na ndio maana mpaka leo nilikuwa nafundisha juzi juzi hapo ama kwenye DVD humu, nilikuwa nafundisha juzi, mpaka leo wanaojulikana ni malaya ni wanawake. Ukishasema malaya, kinachokuja haraka akilini msichana. Lakini unajiuliza haya mambo yanaenda kama kiatu, kuna mguu wa kushoto na mguu wa kulia. Ukisema ni malaya, anafanya umalaya na nani? Maana haya mambo yanaenda seti, lazima kuwe seti nzima. Huyu hawezi kuwa malaya akiwa peke yake. Na ndio maana nilikuwa nawaambia kule nyumbani Tanzania, niliwaambia nyie polisi mnaokamata hawa mabinti, mnasema hawa ni malaya, walikuwa wanajiuza. Wanunuaji wako wapi? Kwa sababu huwezi ukaleta biashara wakati wateja wapo. Nikawaambia kamateni na wateja. Kumleta binti kwamba alikuwa anajiuza wakati hujaleta mteja. Hatuliona alivaa nguo ya nani? Sasa kama alikuwa anasikia joto anatembea barabarani kama kuvaa nani? Kwa nini umuhisi kama malaya? Badilisheni mashtaka, sema tumemkamata kwa kuvaa nguo fupi, lakini sio malaya. Ukishasema malaya, maana yake hawezi kuwa malaya peke yake. Lakini tumewaonea wasichana, ndio wanaonekana ni madhaifu, ndio wanaonekana hawana maadili, ndio wanaonekana hawajaokoka sawa sawa. Lakini wanaume kwa sababu wao hawana ushahidi, na hii ni mbaya, kwa sababu tunafuga wazinzi kanisani, na kwa sababu hatuna vipima nani pale. Tungekuwa tuna kama vile vya wanajeshi, vile vya kupima usalama, kwamba kila kijana ukiingia kama malaya kilia te, tujue huyu hayuko sawa, huyu te, tujue wewe hauko sawa. Lakini sasa hakuna kipimo.
Tutajuaje? Mwambie jirani yako hivi, wangekuzungushia kipimo mlio ungeliaje? Tena wengine mpaka mashine ingezima. Yaani kabisa betri ingeisha charge. Yaani kwa sababu ni malaya alafu hajulikani na watu hawamfahamu, tunamsalimia misamiati mikubwa mikubwa, El Shaddai, Mungu wa Elia. Kumbe jitu lenyewe halifai kwa matumizi. Siku moja mimi nilisema kama ingewezekana, yani kama Mungu angekuja kufanya editing ya maumbo la mwanadamu, kwamba afanye ukarabati, tungemwambia karabati somewhere, ili mimba inapotokea itokee double, yani inaenda pande zote papa, kila mmoja mjamzito. Kwa hiyo wote tungekuwa na mimba, hapo ushahidi ungeonekana. Leo tunawaonea wanawake kwa sababu wao ndio wanaobeba. Ndio wote mnakuwa na kamimba, baba kamimba, mama kamimba, mama na hema nako, baba na hema nako. Siku ya kwenda kujifungua wote mnaenda leba. Huyo amelala kitanda kile, mwingine kitanda kile. Baba ndio manesi wanasema sukuma. Mama naye analia pale. Wote wanatoka na vitoto, wanaulizana kwenye korido, umeuonaje muziki? Mwenzake anasema kwa kweli, tuongeze wa pili. Wanaume najua wangesema wanatosha, wanatosha, wanatosha. Unajua saa nyingine hatuwaheshimu akina mama kwa sababu hatujawahi kuonja muziki wao. Muziki ni wa kwao peke yao. Wao ndio wanaoteseka, wao ndio wanapata tabu. Anabeba mimba miezi 9, we mwanaume upo tu. Na bahati mbaya akishajifungua mtoto sio wa kwake, wa huyu watchman. Tunawaonea wamama. Wamama mtusamee, mtusamee wamama. Vitu vingine tunafanya kwa sababu hatujui, na tunajua haitakuja kutokea kuwa hivyo, ndio maana tuna kiburi. Lakini ingekuwa mgao kwamba mtoto wa kwanza mama, mtoto wa pili baba, mtoto wa tatu, tungeshika adabu kwa sababu tungekuwa tumeonja muziki wenyewe. Ndio maana leo unaweza ukawa mja mzito alafu mume wako hakujali. Nesi anakupa maelezo, mama, mtoto alivyokaa hajakaa vizuri, kwa hiyo usiiname, usibebe vitu vizito, usinani. Mama namwangalia nesi, anasema ungejua navyoishi na Alshababu, ungejua mume wangu ni Boko Haramu, ungejua mume wangu ana roho ya kikatili kiasi gani. Unasema nisiiname, atapiga deki nani? Atachota maji nani? Wamama mmetusamehe kabisa. Na kama uko mwanaume unanyanyasa mke wako, na kuonya, niko kwenye madhabahu, na kuonya katika jina la Yesu, anza kumwangalia mkeo kwa jicho la tofauti. Hawa wamama wametupa heshima mno. Wewe fikiria, baba mchungaji, una watoto wangapi? Watatu. Kuna mmoja anayeitwa kwa jina la mama. Wa kwanza anaitwa nani? Unaona? Baraka Emmanuel. Si nani Emmanuel. Ulibeba mimba wewe? Yaani aliyeteseka hajachukua hata mtoto mmoja. Yes. Aliyeteseka hana mtoto hata mmoja. Wote wanaitwa tu Daniel, Daniel, Daniel. Wakati mimi mke wangu anaingia leba, mimi nilibaki kwenye benchi nasubiria, kama nasubiria ndege inaingia saa ngapi. Dokta akipita na nguo nyeupe, oya vipi?
Yaani kama vile mama ameenda kuchuma maparachichi, kama ameenda kukata ndizi, kama ameenda kununua nyanya sokoni. Nilifurahi nimeenda Uingereza, kule wanakasheria. Mama anapojifungua mume wake usimame hapo, uone mwenzio anavyonusurika kufa, kwamba labda kisaikolojia utibiwe. Sasa sisi Waafrika tunajificha huko, ndio maana mimi mwanaume mingi mikatili. Na kisha jifungua mahubiri yameisha, maombi yameisha, mpaka mtoto mwenyewe kumbeba mama na bembeleza, utafikiri kitoto cha jirani. Baba fulani, unaweza ukanishikia mtoto nisonge ugali? Wewe mweke mgongoni. Alafu yeye yuko na TV amepakatia mto. Yaani mto una thamani kuliko mtoto wake. Unakutana na kama mama kajeuri kanamwangushia tu mkononi. Anamshika mtoto kama vile kashika paka. Kama vile kashika dogi. Na watoto wana sensa. Wana sense kwamba aliyenishika ananinyanyapaa. Aliyenishika akanishika kwa upendo. Ndio maana unaweza kushangaa jitu lina sura kama bondia, lakini mtoto anaenda tu mwilini. Anza, maana mtoto anajua huyu sura ni maumbile tu, lakini ana moyo mzuri. Unakuta mwingine ni handsome, lakini anajaribu kukachukua katoto kinafiki, katoto kanasema, maana kanajua pamoja na tabasamu yako ni ya kinafiki. Kwa katoto kanajua hata kibaki anasema we mnafiki mwongo, mwili wako unasisimuka, kanashusha maji hapo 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 hapo. Ndio unasikia mtu mtoto wako. Katoto kamehisi kameshikwa na mtu, hajakashika kwa upendo. Na sikupanga kusema haya, yawezekana yuko mtu hapa, yuko mwanaume hapa na kesho hatafika. Ndio maana Mungu ameona tumuaishie dozi, nimalizane naye kuanzia leo. Kabadilike katika jina la Yesu. Badilika katika jina la Yesu. Anza kumwangalia mkeo kwa jicho la tofauti. Kama ulikuwa unamnyanyasa, kuanzia leo kamwombe msamaha. Amekupa heshima, wewe hujui tu. Afu wakati mwingine huwezi kujua thamani yake kwa kuwa yupo. Lakini huyo mama amefanya kazi kubwa. Nawaambia siku zote wale mnaofuatilia klipu, nawaambia mama, ili toto lako lijue kuongea na kusema, mama anakubali kuwa kichaa miaka 4. Mwenda wazimu kabisa. Na elimu yake na Kiingereza chake anakuwa mwenda wazimu kabisa. Unakuta katoto kachanga anakaambia ratiba za baba yake kama vile kanasikia. Anasema baba yako yuko kazini, atarudi saa 2. Katoto kako kwenye baby shower hakaelewi, lakini kanapewa taarifa za baba yake. Anaongea, unaweza ukagonga hodi ukafikiri kuna watu ndani, unamkuta mama yuko peke yake. Ulikuwa unaongea na nani? Ah, hamna, karibu. Yani anakuwa mwenda wazimu. Anakaimbisha katoto nyimbo hazina manoti, hazina nini. Anakaimbisha nyimbo, anaokota makopo, anakapa, wanachezea na katoto. Katoto kanahisi huyu taipu yangu. Anachuma maua, anakapa na nini, paka nakafundisha kajue kusema baba, sema baba, sema baba. Kitoto nacho baba, baba, baba. Babu narudi safari, baba. Hey, anaongea peke yake. Wewe mshukuru profesa huyu. Mama ni profesa wa kwanza anayepaswa kupewa heshima, lakini wamedharauliwa kwenye jamii zingine, hawana hata sei. Yaani hata mwanaume hawezi kumshirikisha chochote mke wake. Mke wake kila kitu anakiona kwa surprise. Anashangaa tu TV inaingia. Ya nani? Ya kwetu, weka. We, umenuna? Hey, weka. Anashangaa tu gari, we. Umeazima? Nimeazima wapi? Kwa hiyo la nani? La kwetu. Umenunua gari? Ya.
Anashangaa uwanja umenunuliwa, nyumba inajengwa, sijui vitu gani. Hamshirikishi mke wake kabisa. Yaani kamchanganya mke na watoto. Ndio maana saa nyingine hata mke akikosea anatukanwa mbele ya watoto. We mwanamke ng'ombe kabisa, mpaka vitoto kule vina mama ng'ombe. Sasa kama vitoto vimeambiwa ba mama yao ng'ombe, hivi huyu mama atakuja kuwa na sei kwa watoto? Anaweza kawakemea? Nondo zingine tutakutana Jumamosi. Tutakutana Jumamosi na wanandoa. Labda unitoroke. Wanandoa punga mikono. Umemwona aliyepunga? Mwambie Jumamosi usikose. Kuna nondo zako. Haleluya. Kuna watu wataanza kupanga safari, tumefiwa, kuna mgonjwa. Leta kichwa chako ni kikarabati. Kikae sawa. Yawezekana mke wako ameteseka yatosha. Mume wako yawezekana ameteseka yatosha. Uje Jumamosi. Kwa hiyo madhaifu ya kwanza, mlitaka kunitoa kwenye somo. Madhaifu ya kwanza ya mwanadamu tumesema anaamini kwamba yeye hakosei, hata kikosea amekoseshwa. Ndio maana hata kikosea anatafuta sababu. Hayuko tayari kusema nimekosa, nisamehe na nini. Hayuko tayari. Anaishia kusema basi yaishe. Yaani toba za watu wengi hazijanyoka. Zinatafuta sababu. Na unashangaa na mtu wa Mungu aliyeokoka. Wanamwambia umekosea, anasema mna ushahidi gani? Ushahidi. Ina maana mashahidi watatu huamini wote hawa watatu huamini. Maana shahidi wa kwanza ni Mungu aliye juu. Anakufahamu nje ndani. Sasa unaposema nani alikuwepo, ina maana hata Mungu umemsahau. Hakuwepo wakati unakosea. Ndio yale ya yule mtoto ameenda kuiba na baba yake. Baba anasema angalia watu kama wanakuja ili wasije wakatukamata. Katoto kakakumbuka, mwalimu wa Sunday alituambia Mungu anatuangalia masaa 24. Sasa baba amesema niangalie. Hey, tayari. Akasema baba tayari. Akasema ametuona. Baba akachomoka mule alimokuwa naiba akakimbia. Hakumuuliza hata ametuona nani, maana alijua sasa hapa tukianzisha kikao ndo atatuona zaidi. Twende. Wakakimbia, wanafika nyumbani. Wanasema mwanangu, hivi alisimamia upande gani? Anasema yani kwenye mti. Anasema hapana, Mungu. Nani? Mungu. Mwalimu wa Sanda alituambia Mungu anatuangalia masaa 24. Kwa hiyo uliposema tuniangalie nikakumbuka, hey, ameshatuona. Ndio maana nikakwambia twende. Baba na wewe, yani mtoto, yani tumekosa kuiba. Kwa sababu ya akasema alituona, si wewe ulisema mtu yeyote atakayetuona, Mungu alituona. Sasa wewe mpaka unakosea, unatafuta mashahidi. Hey. Kijana umempa mtoto watu mimba. Kitoto kimezaliwa. Wanakuambia mtoto wa kwako, unasema mimi wapi? Hai. Hai. Unatafuta mashahidi kweli? Na wengine mko hapa vijana mmekataa watoto wenu ambao ni damu zenu kabisa. Umekataa alafu upo kanisani. Natamani kwenda mbingu. Mbingu ya nani? Unafikiri kuna mbingu imechongwa na mbao au kuna mbingu ya baba yako? Umetelekeza vitoto huko mitani, umekakataa katoto kako mwenyewe, damu yako. Unajua kuna watoto wengine wako mitaani tunasema wakora, machokora, sijui watu gani. Bahati mbaya wengine ni watoto wa wapendwa. Wamo kanisani, ukiimba unaimba na macho unarembua. Hayo macho hatuna shida nayo. Karembue mitaani yatafute mtoto wake. Yamuone mtoto uliyemterekeza. Maana wako watu wanasema, oh, unajua mchungaji huyu jamaa vipi huyu? Hivi hajui kanisa letu ni la kiroho tumeokoka? Mimi na mimi sikatai. Ni la kiroho tumeokoka, ni watu tulio nuruni. Sasa hiyo nuru ikamulike mtoto ulikomterekeza. Ikamulike, apatikane, umtunze mtoto wako, umulee. Yule mtoto hana baba mwingine. Unasema nilizaa wakati wa giza. Sasa si umepata mwanga, sasa kamulike.
Yule mtoto hana baba mwingine zaidi yako. Alafu unajua kwa nini mnaniangalia kwa huruma? Mnafikiri na wahubiria nyie. Ukiwa Deliverance Church Utawala, wewe ni international preacher. Hivi navyohubiri hapa, mataifa na mataifa wanasikia ujumbe huu. Kuna watu wako nje na mji huu. Ninaowafundisha hapa, nyie ni watu wachache mno na mamilioni ya watu wanaonifuatilia. Hivi si mnajua kanisa lenu liko? Unaelewa hiyo? Sasa kwa nini unabadilika sura? Kwa hiyo vitu vingine naongea havikuhusu wewe, vinawahusu hawa. Hawa wanaoniangalia, hawa waliotelekeza watoto, hawa ambao wameacha vitoto vyao kule na kila Jumapili wanakimbia kanisani. Kachukue watoto wako kwanza ndio ukimbie kwenda kanisani. Wamekupa na cheo kanisani, tapeli mkubwa, umeacha watoto wako, huna hata huruma. Alafu tunasema Wakristo wanyosha mikono na wewe unanyosha. Huna hata aibu. Kama umekaa karibu na mwanaume, mwangalie sura yake. Unajua body language inaongea. Body language inaongea kwamba huyu mwanaume hayuko salama. Kuna mahali ameterekeza kitoto chake. Tena wengine wakikusanya watoto wao wote watajaza matatu. Mwanaume uliye naye karibu, body language, sura yake inasomekaje? Yuko salama? Unavyomuona tu macho. Maana mwenye dhambi macho yanajulikana. Mwingine asijidai anaangalia simu, asijidai anasoma kifungu cha Biblia, asijidai anaandika notes. Mwongo. Kuna kitu kinamsuta kwenye moyo wake kwamba huyu mchungaji amejuaje? Ni kweli nimetelekeza watoto, ni kweli nimemkataa binti wa watu. Leo wanawake wanaonekana majitu makatili, wanatupa watoto, wamefanyaje? Mpaka tunasema wanawake hawana adabu kabisa, wanatupa watoto. Lakini waliofanya wawe makatili ni sisi wanaume, kwa sababu sisi ndio tuliharibu akili zao. Tulipeleka maneno mengi matamu matamu. Akasema jamani, sasa ikitokea, akasema hamna shida, kwani si ikitokea ndio baraka? Mimi hamna shida, nitatunza wewe na mtoto mtakuwa salama. Mama akakuangalia akafikiri kweli, kumbe maneno ya mamba, crocodile, yani jitu katili linaongea maneno matamu, kumbe jitu katili. Na wanawake ni wepesi kuamini. Viumbe hawa nao ndio madhaifu yao, ndio madhaifu yao, wanatuamini mno. Yaani wakishaiona suruali wanajua tu huyu. Hawajui kwamba hata mshono wa suruali unaonyesha akili zetu zimegawanyika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa viumbe hawa, nisiye nikaishia tu kwenye utangulizi. Lakini anyway, msosi ni msosi tu. Wakikuletea status ikawa nzuri, kula shiba na wanaenda. Sasa kuna haja gani tena kusubiri chakula? Si kinachotakiwa ni kushiba. Kwa hiyo kwa sababu anaamini hakosei, hata akikosea anasema amekoseshwa. Ndio shida ya jirani yako. Ndio maana mama unapata tabu na mumeo, baba unapata tabu na mkeo. Ulikuwa hujui huyu kiumbe ana mapungufu gani. Lakini kuanzia leo hutapata pressure tena. Ukimwambia umekosea, hijakosea, unasema hey, nilishaambiwa, nilishaambiwa. Nilishaambiwa nyie viumbe hamkubali makosa. Nilishaambiwa na kusamehe hata bila kutubu. Unajua wale waliosoma udereva, Waliosoma udereva, kuna kipengele wanasema endesha na gari la mwenzako. Sisi Tanzania wanasema endesha magari matatu, yaani la kwako, endesha na aliye mbele yako, endesha na aliye nyuma yako, kwamba akishindwa kufunga breki yeye, funga la kwako kwa niaba ya gari lake. Akishindwa yeye kwenda vizuri, nenda wewe vizuri kwa kumwendesha yeye kupitia gari lako. Yaani endesha magari matatu ukiwa kwenye gari lako. Sasa yameongezeka na bodaboda ya nne, imeongezeka na bajaji za tano, wapita kwa miguu, ng'ombe. Kwa hiyo unaendesha vitu vingi. Unajua tu kabisa yule ng'ombe hajafunga breki kwa kusubiri nipite, nafunga mimi kwa niaba ya ng'ombe. Kwa hiyo unaendesha wewe gari la mwenzako kwa kutumia gari lako, kwa maana kwamba kichwa chako ndicho ukiamini kwamba kina dereva mzuri. Saa nyingine endesha kichwa cha mke wako kwa kutumia kichwa chako. Endesha kichwa cha mume wako kwa kutumia kichwa chako. Yaani useme hapa mume wangu alitakiwa kuomba msamaha, amechelewa, naomba kwa niaba yake. Yaani mimi ndio naomba kutumia kichwa changu kwa makosa yake. Unamwambia mume wangu samahani, nafikiri mimi ndio nimekosea, ndio maana hapa tumevurugana, hatujaelewana. Nafuu kama mmegundua. Lakini baadaye ndo atagundua yeye ndo hakuwa na breki kwenye gari lake. Ndo utasikia lakini pale uliomba tu msamaha, lakini kwa kweli mimi ndio nimekosea. Unasema kama umeziona breki, jina la Bwana libarikiwe. Niliona za kwako zimefiatuka ndo nikafunga za kwangu. Kwa hiyo endesha kichwa cha mume wako kwa kutumia kichwa chako. Endesha kichwa cha mkeo kwa kutumia kichwa chako, kwa maana ya kwamba umeshajua huyu ni kiumbe mwenye matatizo, asiyejua kama kakosea siku zote nahisi amekoseshwa. La pili, madhaifu ya kiumbe huyu, jirani yako. Wewe huna shida, nipungie mikono. Wewe huna shida, tusigombane bure. Haya yote nayo yasema ni kwa ajili ya nani? Jirani tu. Wewe huna shida, naomba tuondoke hapa tukiwa na amani, mimi na wewe hatujawahi kugombana, na kuambia matatizo ya jirani. Kwa hiyo usije ukaninyima nauli siku ya kuondoka. Bahati nzuri baba mchungaji kanikatia na tiketi ya kwenda na kurudi. Ndio maana namwaga nondo, sina mashaka. Ndio maana namwaga nondo, sina mashaka. Hata yeye akisema sikupi, nasema ulishanipa, nitaenda kwa mguu mpaka airport. Ndio maana mimi ninapokwenda kuhubiri kokote, nayafahamu mahubiri yangu, huwa nakuwaga na nauli ya kwenda na kurudi, nawekaga kwa pocket. Kwa hiyo wanaponiita wengine nawaambiaga nitumie nauli, maana najua nikiwa kule huenda hawatanipa. Nitumie mapema tumalizane ya kwenda na kurudi, ili tutakapoanza kukanyaga, maana kuna wakati utakanyaga mpaka kwenye madhabahu, mpaka kwenye baraza la wazee, mpaka kwa watu. Unafikiri tena kutakuwa na kikao cha kujadili wakupe bahasha? Watakwambia pambana na hali yako, na mimi sina mashaka, nahubiri bila mashaka. Hapa nina tiketi ya kwenda Dar. Kwa mwambie jirani yako, ndio maana kimjamaa kina jeuri. Kwa sababu kina tiketi tayari. Nilienda mahali wakasema huyu jeuri yake hatumpi nauli. Walifikiri tunaenda kichwa kichwa. Hizi DVD hizi nikiuza uza hapa nakuwa na kaakiba. Kwa hiyo nikienda mahali na kaakiba kangu. Wakasema mwacha aende na jeuri yake. Wakaota navuta begi nasimamisha gari. Sasa linaondoka hata hatujalipa nauli. Wanafikiri nakuja kichwa kichwa. Injili zetu wengine tunazifahamu. Ni upanga ukatao kuwili, kuanzia kwa mhubiri mpaka kwa wasikilizaji. Yaani ni injili haibakizi mtu. Ni gereda ambalo likishushwa jembe, kila mtu ulio mbele yangu ni koko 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 koko. Wewe mimi mzee wa kanisa koko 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 koko. Mimi mwimba kwaya koko koko koko. Maadamu hujakaa sawa sawa. Sasa wengine hapa wamechukia nilipozungumza na watoto. Sasa unaona sasa, yani si bora endelee tu na madhara ya dhambi, si ndo haya madhara? Ndo haya kwamba unazaa unaterekeza, ndio madhara. Sasa unataka madhara gani? Na mimi naomba hivi, Usishike yote niliyofundisha, shika hili tu, katafute watoto wako. Hilo ndio shika hilo, mengine yote useme mhubiri huyu hovyo, sio wa viwango, hakustahili kuja utawala, bora angehubiri mchungaji wetu. Mengine yote futa, shika hili, katuletee watoto wetu, tunawahitaji Sunday school. Amen. Unajua sasa kasheshe iliyopo, kuna wamama hawawaamini waume zao. Hasa wanasema mchungaji, unapowatuma wakatafute, akiniletea kijiji nyumbani itakuwaje? Akiniletea watoto watano nitalea kweli? Mchungaji, umekuja kuvuruga familia za watu. Maana wengine mume wake hamwamini, na wengine ndio wale baba mchungaji alisema juzi jana kwamba wengine ndio wale niliosema kwamba unaishi na mumeo kwa sababu humjui, na mimi nakuombea uendelee kutokumjua ili muishi mpaka uzeeni, kwa sababu siku utakapomjua mume wako, unasema mchungaji, mimi simjui namna gani, tumezaa naye watoto. Unazaa na mtu usiyemjua, humjui. Huyu unayemwita sweet honey unamchumu. Yawezekana unachumu makombo ya chumu ya mtu mwingine aliyetoka kumchumu na wewe unafuatisha juu. Yaani humjui. Eti wewe baba, mke wako anakujua? Sema tu ukweli. Unavyomfahamu mke wako alivyo machachari. Hebu kama umekaa karibu na mama mmoja hivi, muangalie sura yake, aje ajue unavyoiona sura hiyo, ajue kwamba mume wake sio mwaminifu. Hebu niambie tu sura yake tu inaongeaje? Hujui. Ndio maana unasema huyu ndio my husband, huyu ndio my sweetheart, huyu ndio my, huyu ndio my. Uendelee kuwa na mai mai huyo usiyemjua. We imagine napozungumza hapa awe na watoto watano, alafu akwambie mkifika nyumbani lile neno limenigusa. Kwa hiyo mi nataka nikamtafute nikawachukue. Nani? Usifunge milango. Usifunge usiku wa leo. Na simu iwe full charge. Kuna watu utaenda kuchukua kwamba wamezimia, tunahitaji gari. Kuna watu wataenda. Amen. Wangapi wanasema na kesho nitakuja? Nifanyeje sasa? Mchungaji kamleta, sina namna tena, na kesho nitakuja tu. Punga mkono kama kesho utakuja. Na umepunga, ole wako usifike. Kwa sababu hukupunga kwangu, ulipunga kwa nani? Sasa usipofika akushughulikie. Na Mungu si ni baba yako? Sasa baba akishughulikia mtoto wake, sisi anatuhusu nini? La pili, mwanadamu huyu ni kiumbe ambaye anaamini yupo duniani ili kuhudumiwa. Sio yeye kuhudumia, yeye yupo ili kuhudumiwa. Ndio maana mwanadamu huyo jirani yako, achana na wewe, jirani yako, ndio maana amekaa mkao wa kuhudumiwa. Wiki ngapi zilizopita nilipigiwa simu na mtu mmoja. Anasema, mchungaji, naomba uniombee. Nikasema nitakuombea mtoto wangu. Akasema tena mambo yangu ni mazito, usiombe maombi ya kawaida, naomba ufunge ikiwezekana kuanzia siku 3 ukiniombea. Yaani mimi ndio nifunge siku 3, yeye aendelee kula sime, aendelee kula ugali, yeye hayamuhusu, mimi ndio nimhudumie kwa kufunga. Hawa ndio viumbe. Nikamwambia mwanangu, sasa nifunge mimi na wewe?
Akasema mchungaji, sisi vya kufunga tutaviweza. Nyie ndio kazi mlioitiwa. Yaani mimi ndio nimeitiwa kufunga, nimuombee yeye, wala anataka kuhudumiwa. Na ndio maana kwa mtazamo huo huo ndio wanaotumia siku hizi wahubiri wanaotafuta fedha za haraka haraka. Kwa sababu wanajua wewe kuomba hutaki, wewe kila kitu hutaki, kwa hiyo wakakutafutia njia ya mkato. Kwa hiyo hamna haja ya kuomba, nunua maji ya upako. Kwa hiyo mtu akitaka kulala anachukua tu maji, anaenda kulala. Yaani maji yaombe kwa ajili yake, anataka safari, anapulizia gari, anaenda, anataka kufanya, yani anatafuta vitu vya mkato mkato. Kama shetani ni shemeji yako, tegemea hayo maji uone kama yatakutoa. Yaani mhubiri mwenyewe anayeuza maji anaomba na kufunga, anaomba usiku na mchana. Kama maji yanamsaidia, kwani Yesu tumie maji? Tumia akili. Yaani mtu anakuuzia picha yake, anasema ukikaa na picha yangu hakuna mapepo, hakuna nini. Yeye akienda kuoa kulala anasema Baba, nafunga nguvu za giza, navunja roho za wachawi, na wakati sura yake iko pale. Hasa kama sura yake inafukuza mapepo, kwani anaomba? Yaani yeye mwenyewe anaomba, wewe ukakae na picha yake. Acha ushamba. Yaani wako watu ni mazezeta, wako watu ni mazuzu, wako watu yani akili sijui hazina akili. Kuna watu wengine tukiwahubiria injili ya kistaarabu hamwezi kupona. Sisi kule kwetu kuna imani wanasema mtu akichukuliwa, kwetu tunasema msukule. Yani kuna wale watu ambao anachukuliwa anaenda kufanya kazi mahali. Mna kusikia story hizo? Kichawi chawi hivi, mnabaki na jitu halieleweki, kumbe nafsi yake iko mahali inabeba magunia, inalima, inauza duka, ina linakuwepo tu linatoa maudenda maudenda, kila kitu kina. Sasa wanasema anapochukuliwa kabla hawajaenda naye mbali, ukigundua kwamba huyu jamani kama anachukuliwa uchu, unamzaba kofi la kufa mtu, kofi zuri paka mate yanarukia kule, piga kofi pa! Ukiona bado halijashikia pa, ndio unasema ha, ha, ha. Sasa ulikuwa unaenda wapi? Sijui, sijui. Anazinduliwa na kofi. Kuna watu wanataka injili za makofi. Yaani unamzindua na kofi paka anazinduka, akili yake inapata akili. Kama alikuwa anatapeliwa, aache kutapeliwa katika jina la Yesu. Tukihubiri namna hii, watu wengi wanasema hawa wahubiri wa shamba. Mimi sikatai, kweli ni mshamba, lakini Mungu amenituma niokoe washamba wenzangu. Niwaokoe washamba wenzangu mnaowatapeli wapate akili. Wakristo wetu wanaibiwa hivi hivi. Maombi haombi, kanisani haji, shika, anategemea maji, anategemea chupa na chumvi na picha ya mhubiri, sijui na vitu gani. Sisemi muujiza hauwezi kubebwa na kitu, nitakuwa mwongo, nitakuwa naipinga Biblia. Kama Yesu alipaka tope watu wakafunguka, inawezekana. Lakini muujiza hauna formula. Yaani muujiza sio moja ongeza moja mbili. No. Yaani sio kwamba Yesu alipompaka tope yule, kwa hiyo vipofu wote waje kupakwa tope. Tope zilikuwa za yule jamaa. Ukileta we macho yako unachafua tu. Tope zilikuwa za wale. Kama mmoja Mungu ameniambia niombee maji, akinywa akapona, muujiza ni wa huyu. Na wewe usilete kinywa chako hapa nikupe maji, unakata kiu. Bado tatizo lako liko pale pale. Na wewe una muujiza wako. Usimulimiti Mungu kwenye jambo moja, usimulimiti Mungu kwenye njia moja. Na sisi tunaombea vitu mbalimbali, lakini usimweke Mungu kwenye limiti. Kuna bishop mmoja alitoa pepo kwa fimbo. Wameomba, wamekesha mpaka asubuhi, pepo alitoki. Mungu akampa ufahamu. Mungu akampa ufahamu, akasema akachukue fimbo. Wakachukua fimbo, akamwambia mwenye pepo lala. Akalala. Akasema na kuchapa viboko vitatu kwa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Nikimaliza cha tatu uwe ulifyatuka humu. Mwenye pepo akalala. Kikatembea cha kwanza kwa Mungu, kwa jina la Mungu Baba. Akasema Sema bado mbili. Mungu Mwana. Alipomaliza Mungu Roho Mtakatifu, ananyenyuka, mtu ni mzima. Je, aendelee kuwatandika wenye mapepo wote? Kwa sababu huyu kafunguliwa kwa fimbo. Kwa hiyo kila mwenye pepo alale, kila mwenye pepo alale. Alikuwepo mhubiri mmoja alikuwa anaitwa Rod Daman. Yaani yeye alikuwa anaombea watu, wakati mwingine anapiga ngumi tu. Pam! Mtu anaenda huko amefunguliwa. Watu wakachukua hiyo, tandika watu ngumi, tandika watu. Ndugu, kila mtu na ufunuo wake. Vitu vingine sio vya kukopi. Vitu vingine sio kukopi na kupaste. Tumieni akili. Hasa mwanadamu amekaa mkao wa kuhudumiwa, hataki kujishughulisha. Ndio maana siku hizi tumepoteza waombaji, tumepoteza watu wanamtafuta Mungu, wanatafuta vitu vya mkato mkato. Ahudumiwe. Sikuvunji moyo we uliye na maji, maana inawezekana hata hapa unayo. Sisemi ukamwage au una picha ya wahubiri, endelea kukaa navyo, maana sasa huna namna mpaka utakapopata akili, mpaka tutakapokuzaba na kofi uzinduke, ujue kwamba nguvu iliyo katika jina la Yesu imo ndani yako pia. Una uwezo wa kumwamuru shetani kwa maombi, una uwezo wa kuifunika nyumba yako kwa maombi, una uwezo wa kufunika chumba chako kwa maombi, una uwezo wa kuomba na Mungu akafanya mambo makubwa. Ila bahati mbaya umejikatisha tamaa. Unajua kuna watu wanaomba wakiwa hapa, akiwa nyumbani akisema tu Baba katika shetani sema ye, na wewe utaomba amina katika jina la Yesu, amen. Lakini akiwa hapa Baba katika jina la Yesu, shetani anasema he, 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 he. Wanakubusti wenzio, subiri ukiwa peke yako. Yaani kuna watu wakiwa peke yao network haishiki. Umewahi kuona watu wanaotumia vifurushi vya wenzao? Nyie huku mnasema bundles au wifi. Yaani mtu akiwasha wifi yake na wewe unamtafuta, unamfollow tayari, na wewe unaanza kuchati kwa simu yake, kutumia simu yako, si ndio? Unadandia, unaomba lift. Kwa hiyo na wewe una download vitu na nini, ila ujanja wako wote unamtegemea jamaa awepo hapo. Akiondoka kasimu kako kanaanza kusema network, internet offline, sijui nini. Huwezi tena kuchati mpaka atakapokuja tena. Kwa wako watu hapa wanatunyonya, wanatunyonya nguvu, wanajiunga na waifu za wenzao. Akiwa peke yake nyumbani, maombi hana, neno hana. Kama unafikiri nasema uongo, muulize jirani yako, usiku kabla hujalala mlisoma neno gani jana? Na aseme ukweli, akiongopa afe. Nimalize hili, tukubaliane tumalize hili. Amen. Alafu kesho nitamalizia yale mengine, alafu tuendelee na madhara ya dhambi. Mna amani? Nyie ni watu wangu, hamna shida. Haleluya. Tumesema mwanadamu anaamini yeye amewekwa duniani kufanya nini? Kuhudumiwa. Amekaa mkao wa kuhudumiwa. Na ndio maana tutaongea hata Jumamosi kwa wanandoa. Unafikiri kwa nini wanandoa wanaoa? Hakuna mwanandoa anayeoa akisema natafuta mtu wa kumhudumia. Never. Kijana anatafuta mke kumhudumia, binti na yeye anaomba usiku na mchana apate mume wa kumhudumia. Kwa hiyo wataka huduma wanakutana kwenye nyumba moja. Ndio maana hutamkuta mtu mahali popote anatoa taraka. Mnaita taraka? Divorce. Umewahi kusikia mtu anatoa divorce kwamba namdivorce mke wangu kwa sababu namfulia nguo havai, namnyoshea havai, napika chakula hali, natandika kitanda halali, napiga deki nyumba na nini, na namhudumia halafu haliziki na huduma yangu, bora ni mdivorce. Uliwahi kuona? Kila naye divorce Anasema hanihudumii, hanipiki, hanifuli, hani. Kwa sababu wanaume tunaamini ukishaoa unageuka kuwa mdoli wa kizungu. Mnaifahamu midoli? Midoli mnaifahamu? Yes. Tunageuka mdoli, kwamba nimeshapata sasa wa kushughulika kila kitu. Mwanaume anageuka hana mikono, hana miguu, hana kila kitu. Mnaweza mkatoka wote kanisani. Niwatolee mfano marafiki zangu, maana hawa hawezi kuchukia, si wameniita wenyewe na walikuja kunichukua uwanja wa ndege mwenyewe. Niwatolee mfano, mnaweza kutoka kanisani wote, mama mchungaji, mmetoka wote hapa, wote mmechoka, wote mtakapofika nyumbani, pastor anageuka mdoli, anaanza kutoa amri, nilete juisi. Analeta juisi, sijui ninywe sasa au baada ya kuoga, maji ya moto. Analeta, anasema chakula kinaletwa, anasema nipakulie. Analetwa, anakula, hata kuondoa sahani mikono hana. Anasema tayari, toa, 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 toa. Leta kahawa. Inaletwa, mimina. Wanamimina, weka sukari. Wanaweka, anaanza haijakolea, ongeza. Yaani kama yeye mikono hana, yani amegeuka limudoli la kizungu. Kwa sababu mwanadamu anafikiri yeye yupo kwa ajili ya kuhudumiwa. Wengine mpaka anaenda kulala, anamuita mke wake, shusha neti. Yeye analala kama vile maiti iko mochwari. Wamshushie neti, wafanye kila kitu. He! Alafu yeye ndo yupo pale kitandani, yani kama vile maiti nasubiri kuogeshwa. Wamama, mseme ukweli, naongopa maneno nayosema ni ukweli au ni uongo? Mumelala wote usiku, wote mlikuwa mumelala, wote mnakoroma. Akitangulia yeye kuinuka, utasikia hey, oya oya, kumekucha, maji, mimi nataka kuwahi kazini. Yaani yeye ndo akachemshe maji, yeye ndo apeleke, yeye yuko bafuni anasema nyosha suti ya kijivu, viatu vyeusi. Mama anahangaika na usingizi na nini, atapeleka maji,